Ni muda wako sasa kutizama migogoro mitano ambayo inakwenda kujitokeza. Na hiyo migogoro ni kwamba inaibua hisia mseto kwa watazamaji wa hii movie yetu, maana wengi wetu walitamani kuiona ndoa ya Loveness na Kevi, lakini bado wanajiuliza, je, ni kitu gani ambacho kinaifanya ndoa ya Loveness isizidi kusonga mbele? Unaona, sasa leo nimeona si vyema nikuandalie migogoro mitano ambayo inakwenda kukupa uhalisia juu ya movie yetu. Je, Dennis atafanikiwa kuichukua kampuni? Lakini vipi kuhusiana na Kevi, atafanikiwa kushinda vita? Na ni nani ambaye anakwenda kumsaidia Kevi? Ikumbuke kwamba Loveness hawezi kumsaidia Kevi, Christina hawezi, mama Kevi hawezi. Maana yake kuna ujio wa mwanamke mwingine ambaye ni nani? Wanakwambia huyo mwanamke ni tajiri. Sasa tujajua kama ni Latifa ama vipi. So muhimu zaidi mpenzi mtazamaji, ili uweze kujua mambo yote, ni kusii kwanza ufanye jambo moja ambalo ni muhimu sana kwako na kwetu sote. Jitahidi sana uweze kutumia upendo wako kwa kubonyeza alama neno subscribe, maneno meusi chini ya hii video. Baada ya kubonyeza alama neno subscribe, basi itakuwa rahisi zaidi kwako kupata taarifa na mwendelezo. Maana yako ukibonyeza alama neno subscribe hapo kwa chini, basi sisi tutapata taarifa kama wewe ni mmoja wa watu ambao umekuwa ukifuatilia sana movie yetu ya Mtoto wa Bosi. Okay, mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati, baada ya kubonyeza alama neno subscribe, basi twende kutizama mgogoro moja moja. Maana nimekuambia kwamba kuna migogoro mitano ambayo inakwenda kujitokeza. Mgogoro wa kwanza bana ni kati ya Oti Msaliti. Ni mgogoro ambao bado unakwenda kuibua hisia mseto kwa watazamaji, maana wengi wetu tulitamani kuona ule uhusiano, muunganiko kati ya Oti Msaliti, muunganiko wa maadui watatu, Oti Msaliti, Dennis na Gamba. Unaona Gamba mchawi. Lakini leo hii anajitokeza mengine, ni kwamba Oti Msaliti anadaiwa. Unaona anadaiwa na mtu fulani na ni mbabe, mpenzi mtazamaji, ni mhusika ambaye tumemwona katika episode fulani hivi ya Last Chance yupo, lakini by the way Long House amecheza bosi mchawi, amecheza kama mchungaji pale, naona. Lakini katika hii movie ya Mtoto wa Bosi ndio hivyo amecheza, amevalia usika mwingine. Maana yake ni kwamba Oti Msaliti alikuwa na urafiki na yule mzee, unaona, kutokana na ile urafiki wake nini, mahusiano nini, ikabidi sasa Oti Msaliti ajikope kwa yule mzee. Naona yule mzee akawa amemkopa pesa kibao, naona akiamini ya kwamba atarudishiwa, unaona. Kumbe bana Oti Msaliti alikuwa anaenda kumsaidia rafiki yake ambaye ni Dennis, na Dennis ni mpumbavu sana, alafu Dennis ana akili sana, ameisoma sheria, kwa hiyo ikabidi aitumie hiyo pesa, unaona. Ameitumia hiyo pesa. Sasa leo hii wakati umefika wa Oti Msaliti kudaiwa hiyo pesa. Anadaiwa pesa, unaona, anaanza kumjibu yule mzee kwamba usijali, bado nashughulikia, kuna mchongo fulani nausikilizia, si unajua. Kumbe hamna mchongo wowote, na Dennis mwenyewe hana pesa. Dennis anachokiwaza sasa hivi ni kuuza nyumba moja, atueleza hiyo nyumba ni ya nani ama vipi. Kuna kitu anataka kifanye na dalali fulani hivi ili aweze kufanya yani kama wizi wizi hivyo, kama Wagamba mchawi. Sasa nadhani mipango ya Dennis itafanikiwa hapo sasa. Kwa hiyo ni mgogoro ambao unaibua hisia mseto hapo, manake kati ya Dennis na Oti Msaliti, manake kuna vita kubwa inakwenda kuibuka hapo. Lakini tukizidi kusonga mbele, mpenzi mtazamaji, yes, tukizidi kusonga mbele bana, ni kwamba kuna mgogoro mwingine ambao unakwenda kujitokeza pia. Ni mgogoro gani? Ni mgogoro kati ya Latifa na Christina. Bana, kuna ujio wa Latifa nyumbani kwa Kevi. Maana tumeweza kutizama jinsi ambavyo Latifa alikuwa anaonekana akiwa na mama yake. Naona huko akiwa anamwambia mama yake kwamba hapa sasa ni muda wangu mama wa kwenda kuolewa na mtoto wa bosi Kevi, mwanaume ambaye nimejitolea sana muda wangu, nimeutoa muda wangu kuhakikisha napambana ili niweze kumrinda. Lakini kwa bahati nzuri Mungu amenisaidia na mimi nina pesa ambazo naamini naweza kuzitumia au kuzitumia na mume wangu kuanzia maisha, maybe kufungua biashara, maana tayari nimemsaidia mpaka ameweza kuiokoa kampuni. Naona ni maneno ambayo Latifa alikuwa anazungumza mbele ya mama yake. By the way, mama yake akamwambia kwamba kuwa mwangalifu, lakini usimwamini mwanadamu ambaye umjui, tuseme usimwamini usiyemjua. Alimaanisha kwamba huwezi jua, unaweza kuwa unaaminisha penzi lako kwa mtu ambaye kabisa umjui, unaona, baadaye unakuja kuferi. Unaona, na alichokuwa anakizungumza mama yake na Latifa ilikuwa ni jambo sahihi kabisa, mpenzi mtazamaji. Sasa leo hii anajitokeza mengine.
Latifa anaonekana katika engo fulani akiwa na Christina, huku wote wanajibizana. Kila mtu anatamba, huku Christina anamtambia Latifa kwamba mimi nimeanza naye mbali, mimi nimetoka naye mbali Kevi, kwa hiyo namjua vizuri, na hapa nimekuja kuhakikisha naliteka penzi lake, kuhakikisha Kevi ananioa. Lakini katika upande wa Latifa, Latifa anamjibu Christina kwamba mimi ni mke sahihi wa Kevi kwa sababu nilimtoa gerezani, yeye alikuwa gerezani amefungwa, nikatoa dhamana kwake, maana yake nimeonesha upendo kwake, na sikutoa dhamana kwamba mseme nawatolea wengine au hivyo wanufaike naye. No, nilitoa dhamana nikiwa na lengo moja kwamba huyu mwanaume akitoka gerezani basi itakuwa rahisi zaidi kwangu kumpata, unaona. Na nilimpa muda wa kujijenga mwenyewe, unaona. Lakini tukirudi pia katika upande mwingine, Christina anashangaa, haelewi, lakini wakati anashangaa pale Loveness anaonekana akiwa anaingia, akiwa anatoka kuchota maji pale, kuteka maji, unaona. Nashangaa kuwaona wanawake wawili wakiwa wanajibizana, haelewi chochote. Latifa anamuuliza Christina kwamba vipi, mbona huyu pia na mbona sielewi tena, naona sura ngeni. By the way, Christina akamjibu kwamba ni sawa nampenda Kevi, lakini tambua kwamba huyu mwanamke unayemuona, yani sijui nisemeje, yani Kevi kazama kwake. Naona mimi mwenyewe Kevi hawezi kunipenda, najitahidi sana kuforce, lakini ndio hivyo, huyo mwanamke anapendwa na mtoto wa bosi. Na huyo binti sio kwamba ana pesa, no, au amesoma, ni dada wa kazi, yani wale watoto wa mtaani tuseme hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, alikuja mjini hivyo akajikuta anaonana na mtoto wa bosi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Latifa akawa anajiuliza huku akizungumza na Christina kwamba kisa kilichomforce mtoto wa bosi ampende Loveness, yani kitu gani? Kwa sababu hatuelewi, au labda ni uweupe wake labda, kwa sababu sioni shepu. Kwa hiyo maana yake sasa wanaanza kujibizana Christina, yani wanaanza sasa wote kuwaza, yani wote maana yake wameungana pamoja kwamba hivi huyu mwanamke anatuzidi nini? Mbona sioni anachonizidi, kwa sababu mwenyewe nimesoma. Nimesoma sheria, lakini mbali na sheria mwenyewe nina shape, najiamini, nina pesa, kwa hiyo naamini ya kwamba Kevi hawezi kumpenda Loveness. Unaona, wote wanajiaminisha. By the way ni kwamba Loveness alichokifanya kaelekea wapi? Kaelekea sebreni. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza.